Kwenye yale maeneo ambayo tunajua ni uswahilini, wanaenda kile kipindi ambacho mvua zimenyesha.
Ndio.
Maana unaweza ukapanga chumba msimu ambao hamna mvua, safi. Ikifika tu wakati wa mvua, unaweza ukaenda kazini ukarudi, unakutana na godoro lako linaelea mlangoni.
Liko nje.
Umeona? Kwa hiyo amezungumza vizuri Hamza hapo na mimi namuunga mkono. Kama mtu analipa kodi yako vizuri, kama mtu analipa kodi yako kwa wakati na unapata hela, kwa nini usimtengenezee mazingira mazuri?
Sasa.
Alafu waga hawaelewi. Yaani kama nyumba yako ikiwa nzuri, una uwezo wa kupata mpangaji muda wowote.
Saa yoyote kabisa.
Kuna nyumba zinakuwa ni mbaya, lakini mtu ameridhika tu, anaamini kwamba atakuja mwenye shida, mwenye hadhi ya hiyo nyumba atakaa. Lakini kama ungeikarabati, unaweza ukapata hela ya juu zaidi hata ya hiyo ambayo ulikuwa unaipata.
Zaidi unahitaji.
Kwa hiyo wenye nyumba, yani sio kwa sababu haukai hapo basi ndo ukaona kama wale watu wanaokaa hapo hawastahili kuishi maisha mazuri. Watengenezee wapangaji wako mazingira mazuri. Vyoo viwe vizuri, kila kitu kiwe sawa, ili wao wanufaike kwa kuishi sehemu ambayo ni nzuri, lakini wewe pia upate kipato.
Ndio.
Mi sehemu ikiwa nzuri, hata ukiniambia labda umeiboresha ukaniambia naongeza kodi, kama ni sehemu nzuri mtu anaongeza kodi na mambo mengine yanaendelea.
Tunaelewana?
Lakini sehemu mbaya alafu unapangisha bei, upati wapangaji na uko comfortable tu, atakuja atakuja atakuja. Tuachane na hizo dhana ambazo kwa kiasi fulani sio nzuri na zinaweza hata zikagharimu maisha ya wapangaji.
Na huwa ana tabia hiyo, anaamka tu asubuhi anakuambia kodi imepanda kutoka 60,000 kwenda 70,000, alafu ukiangalia hakuna ambacho amekiboresha, chumba kinaendelea kuvuja, alafu yeye anachojali ni pesa. Kwa hiyo tubadilike wanaomiliki nyumba za kupanga. Imekaa hivyo ni ukurasa
Hata sisi tutajenga.
Imekaa hivyo ni ukurasa wa 3 katika Nipashe. Lakini bunge la toka na maazimio matano kuongeza uzalishaji sukari na mafuta, po ukurasa wa 2. Lakini TAKUKURU yaibua ufisadi katika uuzaji viwanja, yaokoa mamilioni ya shilingi, ni ukurasa wa 10. Hapa habari hiyo ambayo imekaa kwa kina zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo Nipashe leo imetupasha.
Umemaliza? Haya, ni muda wangu sasa, muda wa kujinafasi na gazeti la Mwananchi Tanzania.
Na
Taarifa kubwa hapa ikisomeka siri TRA kufungua milango ajira mpya. Wameandika hapa Watanzania wenye sifa na waliosomea taaluma hizi.